Jamaa aliamka na kuanza kunipiga. Alinipiga hiyo siku, hata penye alinipiga nikaanza kupiga nduru nini, masemeji wangu alikuwa hapo akakuja. Akaambia, mbona unanichapa mbele ya watu wa mabradha zangu wako, hata si ujipe heshima basi. Jipe heshima, mabradha zangu wakienda ndio utafanya nini? Utanigonga. Akaanza kuniambia wanalala huko. Chenye wanafanya unasikia. Na sasa mimi hapo sasa siwezi sema kitu sababu kugongwa nilikuwa nagongwa, hata mwili yangu ilikuwa imechokwa.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So on this segment tuko hapa na mrembo. Ako na story, tunataka tupige pige story yake tusikie maybe ni nini ilifanyika kwa relationship yake ya last, na kwa hiyo na tujifunze maybe ni nini, how we can handle the situation kama hizo, maybe kama umejipata hapo. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo?
Poa.
Kumbusha watu unaitwa nani?
Naitwa Wilkista.
Unaitwa Wilkista. Wilkista, nyumbani ni wapi?
Ni Mumias side za Koyonzo.
Mumias side za Koyonzo. Wewe ni msee wa huko Koyonzo. So Wilkista tulikuwa naye kwa show. Actually tulikuwa na show tunachapa inaitwa Connect. Tulikuwa na Wilkista hapo na alikuwa amekuja kutafuta msee. Ndio tukasema tupige na story, maybe atuambie ni her last relationship what happened, ndio in case kama maybe mtu ana experience kitu kama iko hapo nje pia anaweza learn kama anaweza prevent ama venye kunaenda. So Wilkista, ulikuwa sasa, hebu tuambie maybe ulikuja kwa show yetu unatafuta mtu, so which means uko single. Ni nini ilifanyika maybe kwa relationship yako ya last, what happened maybe?
Kulikuwa hivi. Nilikuwa nyumbani nikaenda nikatembelea sister yangu. Sasa after kwenda kwa sister yangu kuna jamaa mmoja aliniona akasema, "Hey, huyo demu ameweza." Na nikadhania huyo jamaa maybe ako serious. Na sasa mimi venye akili yangu haikuwa ya kufika ati niende nikae kwa ndoa. Sasa akaongea na sister yangu, sister yangu akadhania, ah, Wilkista huyu ni mtu mwenye ako serious, maybe venye amekubali mtaishi vizuri. Sasa tukakaa, ikawa ni 2013.
So tuseme hiyo ilifanyika 20
Ilikuwa 2013 akinitongoza.
2013. Haya, ambia waseme hivi uko na miaka ngapi?
Mimi kuna 28.
Uko na 28 years. So 28 na hiyo ilikuwa 2013, 2013 to now tuseme to 20 nini? Ni kama 10 11 years I think, eh? Si ndio direct 11, yeah. Kitu kama, yeah, ni 11 years ama 12 I think. So 12 ulikuwa 20, na si ulikuwa mdogo sana. So haya ilifanyika maybe hiyo time ulikuwa mdogo, so.
Sasa nikaenda nyumbani hiyo 2013 December. Sasa nikufika nyumbani nikajua, nikaanza kusikia mwili yangu haiko sawa. Nikienda hosi kumbe nishapata mimba. Sasa nikampigia nikamwambia mimi sitakaa huku na mimba, kuja ufanye nini unichukue. Juu wazazi wangu wakijua we utakuwa mambo mabaya. Sasa hiyo Disemba sasa tarehe 1 sasa tukishakula Christmas. Akakuja after kunikujia. Sasa si mimi akanieka, akishanieka kwa nyumba nikakaa karibu mwezi. Mwezi mzima nikiwa na mimba, hakunionyesha mambo yoyote. Nikisaa mimba ikifika sasa miezi 8 ndo niliona dalili sio mzuri vile. Nikakaa nikakaa nikazaa. Sasa after kuzaa ndio jamaa alinionyesha madharau zingine zenye hazieleweki. Nikienda mahali nikampata. Sasa kumpata ready. Nilimpata kama amelala hapo na msichana. Hao hivi msichana amelala hapa, mwanaume amelala hapa. Sasa mimi kwa kumuuliza, ah, hii ndio kazi unafanyangu, unaniambia unaenda nini kuochi movie fulani hapo. Kumbe hii ndio kazi unaendanga. Jamaa aliamka na kuanza kunipiga. Alinipiga hiyo siku, hata penye alinipiga nikaanza kupiga nduru nini, masemeji wangu alikuwa hapo akakuja akasema nini, nikawaambia mimi huyo mtu nimempata na msichana, msichana amelala huku, yeye amelala huku, mimi kuulizia jamaa ananipiga ni kama ananipiga mimi ni mwanaume mwenzake. Sasa machifu akawa hapo hivyo, machifu akawa hapo, nikakimbia nikaenda kuelezea hapo pasta. Pasta kumuuliza ni kama huyo jamaa anataka kupiga huyo pasta. Nikamwambia pasta, achana na huyo mtu. Ni kama hata amechanganyikiwa, ajui chenye anafanya. Sasa ikawa hivyo, tukarudi kwa nyumba. Sasa kurudi kwa nyumba na sasa venye mdizi wangu ilikuwa mbaya, yani sijielewi.
Yaani vitu yenye naona haziniendei kwa macho. Akaanza huyo jamaa akaanza kupigia mama yangu hiyo siku ndiye alipigia wazazi wangu, mkuje mchukue msichana wenyu ama nitamfanyia kitu mbaya.
So cut tu kidogo tuelewe hapa, uliwapata kwa nyumba yako kama wamelala ama?
Kwa nyumba ya nini mwingine hapo, unajua kulikuwanga hapo na jamaa rafiki yake kabisa. Na huyo rafiki yake alikuwa ananijua. Nikasema ai, hebu roho ikakataa tu. Nikasema acha niende nisalamie jamaa fulani. Nimekaa bila kumsalamia. Sasa kwenda hapo mambo yenye nilijikuta nayo. We, hivyo ndio kulitokelezea. Sasa tukafika kwa nyumba usiku. Kapigia mamangu simu akamwambia, kujeni mchukue msichana wenyu ama nitamfanyia kitu mbaya. Mimi nikamwambia hakuna mahali ninaenda. Mimi nishaamua kuolewa, nataka kuolewa na sirudi nyuma. Sasa mimi kukataa kwenda, sistangu alikuwa ananunua samaki hiyo siku, sistangu akakuja akakalisha sistangu akamwambia, msipoenda na huyu msichana wenyu nitamfanyia kitu mbaya. Sasa sistangu akaona hiyo huruma akasema, ai, na huyu mwenye ametuitisha akatukalisha akasema hivi, sister yetu anaweza fanyiwa kitu mbaya.
Kitu mbaya.
Sasa after hiyo sistangu akasema hapana, Wilkista itabidi tufanye nini? Tuende tu. Venye nikasikiliza sistangu venye alisema tukaenda. Sasa after kupiga kutoka kwenda nyumbani tena, nikakaa karibu wiki moja, akaanza kunipigia simu. Sasa after kupiga simu nikasema ai, maybe huyu mtu amebadilika.
Amebadilika.
Sasa nikarudi huko. After kurudi huko tena, hiyo madharau tena imezidi. After wiki moja sasa nimekaa wiki moja, wiki ingine. Hiyo madharau ilizidi, ilizidi, sasa ananionyesha kidharani. Sasa nikamwambia, ai, hii ndio imefanya ukanipigia simu nirudi. Sasa ikakuwa hivi sasa hapo ndiye alipigia sasa ndugu yangu tena simu. Kujeni mchukue msichana wenyu mfanye nini? Mrudi na yeye huko.
Tena mara ya pili.
Hiyo kitu ambayo nitamfanyia hamtaijiamini. Ndugu yangu akasema, akashikwa na huruma akasema, ai, dada yangu huyu ni mtoto wetu msichana. Anaweza fanyiwa kitu mbaya, wacha tuende.
Kitu mbaya.
So ndugu yangu akakuja akanichukua. Nikarudi. Sasa tena ndugu yangu kunichukua, jamaa huyu akanipigia simu. Nikasema, ah, venye napenda mume wangu, acha nirudi huko.
Yaani tuseme mapenzi ilikuwa inakudrive.
Nikarudi huko. Sasa after kurudi huko, huyo jamaa badilishi. Sasa nikarudi na huyo mtoto wangu mdogo, huyo mwenye nilikuwa na yeye. Sasa after kurudi hapo, nikakaa, nikakaa, ndio nikakuja nikashika mimba ya huyo mwingine.
Ukapata tena the same same person kwa hiyo nyumba bado.
Sasa kupata hiyo mimba sasa tena, sasa ndio niliona sasa moto. Sasa after hiyo akakuja akapatana na mtoto msichana mwingine, msichana wa shule sasa huyo mwenye ako nayo. Chakula hatupatiwi, kulima nililimia watu na mtoto kwa mgongo. Kufulia nilifulia watu, hata kutembea kwa maploti nikiuliza. Mwenye hata ako na duvet nifue nipate ndio watoto wangu wapate chakula. Kwa sababu nahitaji ndoa. Nilijaribu. Lakini ikawa nikajaribu nikakaa nikakaa, sister shosho yake akakufa. Sasa venye shosho yake alikufa, tukawa tukienda nilikuwa tukaenda hiyo matanga. Sasa madhara wenye ilionyesha huko. Auntie wake wakasema tulikuwa nataka, unajua alikuwa anaitwa Domi. Tulikuwa nataka Domi akae na bibi mmoja. Mimi unajua mimi maneno mingi sikuwa nataka. Nikamwambia, ah, auntie, mko na maneno. Kama
So tuseme huyu jamaa alioa demu wa nini? Hiyo time alikuwa ameoa tena.
Alikuwa ameoa huyo demu.
Sasa mlikuwa wawili.
Nikirudi huko, huyo demu alikuwa tu anafanya na yeye. Nini, alikuwa mtoto wa shule. Walikuwa wanafanya tu na yeye ni kiurafiki urafiki.
Urafiki maybe.
Nikadhania maybe ni urafiki tu ataachana. Kumbe huyo demu pia alikuwa serious. Serious. Sasa tukawa kwa matanga, nikaona madhara wenye wananionyesha. Hata mandugu zangu wakakuja hiyo matanga. Sasa maneno yenye waliambiwa huko matanga mimi sikuelewa aliambiwa nini. Sasa kufika jioni tumetoka matanga, mabradha zangu wameenda huko kwa sister yangu. Kufika jioni jamaa hajaniachia chakula, lakini akikuja kwa nyumba akaniuliza mmepika nini? Nikamuuliza sukari imekuwa hapo kidogo ndio nimepikia hata watoto strungi tu wafanye nini wakunywe. We kugongwa niligongwa.
Nikasema we, nikaambia mbona unanichapa mbele ya watu wa mabradha zangu wako, hata si ujipe heshima basi. Jipe heshima, mabradha zangu wakienda ndo utafanya nini? Utanigonga. Akaanza kuniambia we unaweza enda uwaambie wakuje wafanye chenye wanataka. Sasa mimi venye madugu zangu walikuja wakaanza kelele, nikaambia hapana, muache, msiache kelele, mjue chenye anafanya, mjue ni nini inafanya anafanya hizo vitu. Sasa kukawa hivyo, akaitiwa kazi nini, Maseno, ilikuwa Maseno. Kumbe venye alitiwa kazi mi akaniacha hapo, venye aliniacha hakuniachia kitu hata 50 bob kwa nyumba. Kabidi sasa ning'ang'ane sasa maisha. Kabidi kulipa rent na sasa kulimia watu kwa mashamba na kufulia watu manguo na watoto wangu kwa migongo. Sasa ikabidi sasa nichukue, nilikuwa najua kupika simu simu, nilikuwa nafanyia mama mwingine hapo ndiye alikuwa ananionyesha kupika simu simu. Sasa nikaanza kupiga simu simu nikiuza hapo kwa barabara, nikipeleka shule, kuuza na miwa pia. Ikawa hivyo, ikawa hivyo, nikaona ai, sasa ikawa ni mwezi wa 10, sasa nimekaa kwa nyumba. Sioni sasa mbele na nyuma. Nikasema kwani niliolekea nyumba ama niliolekea watoto wangu ama niliolekea mzee? Kumbe huyu mzee mandi zake wamepigia bibi yake, unajua alikuwa ameshaoa. Mandi zake wamepigia bibi yake pia simu, wamempeleka wako huko. Sasa mimi nikimpigia kikweli ulituacha aje, aliniambia mandi zangu walisema nisikusaidie. Juu nikikusaidia watanitusi vibaya. Nikasema oh, haina shida. Nilikaa kuanzia mwezi wa 5, hata watu wakakujanga hapo kwa nyumba wakasema ai, unakaa hivyo, wengine wananitongoza. Nikasema mimi hiyo kazi ndio haikunileta hapa. Nilikuja kuelekea mwanaume mmoja. Na hii ndoa ikinishinda nitarudi nyumbani, sitaki kujionyesha picha mbaya kwa sababu naheshimu ndoa yangu. Ikawa hivyo, ikafika Disemba. Nikamwambia hapana, hii maisha ya kukaa sasa, hiyo ni 2018. Hiyo maisha ya kukaa peke yangu kwa nyumba mimi imenishinda. Badala mwanaume mzuri aseme ai, kwa nini unaenda? Aliniambia we nifungie tu mlango uniachie, we enda tu.
We, na hakuwa hiyo time hakuwa hata anatuma kitu yote mkiwa hapo?
Hakuwa anatuma kitu, mimi ndio nilikuwa nang'ang'ana na watoto sabuni venye watoto wanakula, ama msamaria mema kama wamama wananijua wanasema kuja, hata mtu anakuita ati kuja unikatie hata nyama nikupe 50 bob.
Na nini wazazi wake nao hawakuwa wanashughulika maybe hata kuuliza ni nini inaendelea?
Ana baba ana mama.
Oh, ni yeye peke yake.
Yeye peke yake na shosho zake hapo. Sasa nikaenda kuelezea shosho yake, wanasema nivumilie. Nikamwambia sasa kuvumilia sijakataa, nimejaribu kuvumilia lakini naona ikinishinda. Wakasema tu ni sawa basi, venye mama unaenda, hiyo ni Disemba, venye mama umeenda. Kasema haina shida, acha nikapigia jamaa nijue kumbe ni mtu mwenye ako na akili ama ni kucheza na nicheza. Alinijibu we funga tu mlango yako fanye nini?
Uende.
Uende. Hapo nikaanza kulia, nikaambia Mungu wangu, hii ni ndoa ama ni majaribu ilikuwa inataka kunijaribu tu. Sasa ikawa ni asubuhi, kaanza kupaki vitu zangu, manguo zangu, watoto wangu. Kaambia kama Mungu ulipanga hiyo si ndoa yangu, wacha ikakaa hivyo. Sasa nikafika nyumbani nimelia kulia, nikikumbuka nimeacha ndoa yangu kwenda kuhustle nyumbani sasa. Sasa ikawa hivyo, nikaenda nyumbani 2018, hiyo 2018 December 2019 ikabidi sasa nitoke sasa kwa hiyo nyumba yetu sasa. Hata nikikaa hapo watoto wanataka kusoma, wanataka kukula, wanataka sabuni.
Na familia yako haikuingilia maybe kuuliza nini inaendelea?
Familia yangu aliuliza, lakini alikuwa anasema, alikuwa ni kama ameshawadharau kabisa. Ameshawadharau sasa hawezi sikia chenye wanasema. Mamangu akasema mtoto wangu unaweza kufa bure kwa sababu hao wakati ukiniangalia nilikuwa sijui hata natoshana aje. Sasa hata mimi ni mnono. Hata ndakutumia picha venye nilikuwa hiyo picha.
Unaweza utatuma, tunaweza tutaipin hapo kwa nini. So after that ndio mkaachana na huyo jamaa sasa.
Ndio tukaachana na huyu jamaa kabisa hiyo 2018 venye nilitoka hata hakukua. Lakini mimi ningempigia simu aniambie bibi yangu kaa hapa nikuje kwanza tuone ni nini unaenda. Yeye aliniambia funga mlango fanya nini?
Uende.
Utoke.
So tuseme wewe ulikuwa ready ku maintain hiyo ndoa?
Nilikuwa ready kukaa kwa ndoa yangu, sikuwa natarajia kutoka kwa hiyo ndoa. Nilikuwa nikae hata kama hakuwa hana kitu, mimi ningevumilia na huyo jamaa, tungeendelea maisha.
Wow, so sad by the way. Ne mambo mingi nafanyikanga by the way, na tumeamua let's to highlight kadhaa on our show because sisi tunafanya Connect show. So the lady alituinbox anataka mtu and tukaamua tupige naye pia story kwa hii segment ya ex, nini, worst ex experience, tumsikize maybe kulienda aje because unajua watu wengi wanapitia by the way. So the lady tumekuwa naye kwa show na pia anataka mtu, na namba yetu inakuanga kama unataka ku reach out, maybe umebambika naye ama uko na experience pia unataka kushare na sisi, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Nimesema maze, niko na experience nataka kushare ama nimeona the lady nimebambika naye, unaweza kuja tuone rada ni gani. So unasema from there, aya, ulikuwa umesema sijui mlikuwa mnaishi kwa nyumba na wawili.
Tulikuwa naishi nyumba moja. Sasa wao wanalala huko. Chenye wanafanya unasikia, na sasa mimi hapo sasa siwezi sema kitu sababu kugongwa nilikuwa nagongwa, hata mwili yangu ilikuwa imechokwa. Sasa sikuwa nasema kitu yoyote juu ningepigwa. Na sasa hapo nilikuwa nimeogopa kuambia mama yangu juu siku ingine alinishika shingo, akaniambia siku moja hata nitakunyonga ukufe. Ilikuwa hivyo.
We, guys maze, watu wanapitia huku nje mambo mingi. Kama unataka kushare na sisi story, this is just the start of this show ya ex, nini, worst ex experience yenye tumeanza na tumekuwa the lady na mmesikia at least story yake iko touching, lakini so far ame recover na anataka mtu. So guys, nimepeana namba kama unataka kuwa part of the show inbox. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Ehe. Nasema
Hapa sasa ndio nilikuwa nimekuja Nairobi. Ndio sasa mwili ilikuwa inasonga songa, but sasa nilikuwa mdogo kabisa. Yeah.
Wow, nitawekea hapo by the way kwa screen. Nitawekea actually picha yenyewe. Watu wanapitia, I think sijui kama iko clear but wacha nitawekea tu kwa screen hapo wao waone. Wacha tu nitawekea kwa screen hiyo picha kando hivi wao waone. So it is good maze. Thanks sana pia kwa sharing nini. Ina inspire watu wengi wenye wanapitia situation kama hizo. Kuna the way many ways of kuhandle, maybe unatoka kwa hiyo ndoa juu toxic relationship nzuri by the way. Ukiona unakaa pale unaweza uliwa, ni vizuri ujiondoe mapema. Na pia ulifanya nini mzuri juu huyu jamaa kwa anakupenda by the way, kulingana na story venye unaelezea. Mwanaume anapiga bibi, huyo si mwanaume, huyo bado hakuna mapenzi hapo. So guys maze, it has been good. You can share with us your story pia, tuone venye kunaenda. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for